Tulichokifanya kimemsababisha ndugu yangu ameenda kuchukua fomu kimya kimya kama mchawi. Hajapiga hata picha. Sasa nachojiuliza, si bora akimbie, si bora akimbie tu, lakini I know, yani niko tayari kwa ajili ya kuhakikisha nalitetea jimbo la Kigoma mjini. Najua tekniki zake zote ambazo anaweza kuzitumia kwa ajili ya kutaka kuniangusha au kunihujumu. Wakati anafikiria kunihujumu, mimi nitakuwa nishamtangulia mbele muda mrefu sana. Umeona bana, na wasii hasa vijana wa bodaboda, vijana ambao ndio wanaingia kwenye kupiga kura. Ogopeni mtu anayekuja kununua kiparata chako, kwa sababu mtu anampa 10,000 anachukua cha kupigia kura chako. Lengo lake anataka usiende kupiga kura, kwa sababu anaamini kwamba wewe kijana ni kura ya BABALEVO. Kwa hiyo anaona bora ainunue usiende, sawa, waende watu wake ambao sorry, ainunue ili wewe usiende, waende watu wake ambao anaamini ni kura zake za uhakika. Kwa vijana, mtu akikupa 10,000 kama ni ya kazi kula, ila usimpe kiparata chako. Ukimpa kiparata umeuza kura yako, na mwisho wa siku utakuwa umejihujumu wewe mwenyewe, kwa sababu inawezekana mbunge anayekuja akawa sio yule ambaye wewe ulikuwa unamhitaji au unampenda. So take care, na mimi niko tayari kwa ajili ya mapambano. Yeah.
Na pengine la mwisho ambalo nataka kusikia kutoka kwa BABALEVO. Mwanzoni katika kura za maoni ulikuwa mtu wa pili kwa tofauti ya kura 88 na mpinzani wako, na tuseme na mtu ambaye alikuwa Mshindani wako.
Mshindani wangu.
Sasa baada ya kurudi kwa jina na mapokezi jinsi yalivyokuwa, umejifunza nini katika nyakati kama hizi za siasa, lakini na vitu kama hivi ambavyo tumekuwa pengine mtu ungeweza kukata tamaa hata?
Yeah. Kwanza kabisa ni kweli kwenye kura za maoni nilishika nafasi ya pili. Na ndo hapa nakiheshimu sana Chama cha Mapinduzi. Nje ya kura za maoni, chama pia kinafanya utafiti, kinafuatilia, kinaangalia, je, huyu aliyeshindwa ana nguvu kiasi gani na vitu kama hivyo, uchaguzi ulikuwaje na nini. And then baada ya hapo kinafanya maamuzi. Na unaweza kukuta maamuzi sio kama hivyo, wa kwanza anakuwa wa pili, wa pili anakuwa wa kwanza. Lakini mimi ninachomshukuru mtu ambaye nilikuwa nashindana naye, ndugu yangu Ngenda Kirumbe, amekuwa ni mtu wa kwanza kunipigia simu na kuniambia umeteuliwa na nitasimama na wewe kuhakikisha tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Kigoma mjini.